Pokea vizuri kutoka Java jikoni Makuli. I say hapa nataka nianze kuonja, lakini kabla ya kuonja lazima nifanye kwanza kazi iliyonileta huku jikoni. Maana unaweza ukaonja. Hey. Nitaonja kwanza kabla ya kula. Lazima nile. Sasa nitajuaje kama haya majiko ya Pika Kijanja yanafanya vizuri? Haya, naendelea sasa. Mtulie, msikilize, nyie nitawasimulia tu mkiwa huko mbele. Jiko la kijanja, nianzie hapa kwanza. Naona mambo yanatengenezwa tengenezwa hapa. Mambo vipi?
Safi safi kaka.
Uko vizuri?
Niko vizuri bro.
Haya, nani kwa majina?
Bana, mimi naitwa Chef Abbas.
Shefu Abasi. Shefu vipi?
Bana, mimi niko poa.
Ehe.
Mimi niko poa hapa tunatengeneza pizza.
Pizza inatengenezwa. Aha.
Pizza inapatikana hapa.
Hebu niambie kwanza vifaa ambavyo vinatumika kutengeneza pizza hapa.
Bana, pizza hapa maandalizi yake ndo kama unavyoyaona. Ukitaka mboga mboga unapata, ukitaka samaki unapata, bifu pia unapata, chicken unapata.
Ehe. Ehe.
Tunaenda kwenye maandalizi yake sasa.
Ndio.
Vifaa vyake ndo kama unavyoona.
Kwa kuvielezea kwa haraka haraka kabla tujaelekea huko ndani jikoni.
Kwa kuvielezea, hii ni pizza vegetable.
Ehe.
Tunasema ni vegetable pizza kwa maana ya mboga mboga.
Ndio.
Kwa hivyo tunatumia maziwa kidogo, Blue Band kidogo, ngano kidogo, bila kusahau nyama kwa mbali.
Ndio. Aha, sawa. Sawa. Ehe. Sasa wakati wewe unaendelea, sisi tunaelekea huko jikoni.
Huko jikoni mambo yote yako ndani.
Tuelekee huko. Wacha tuelekee huko jikoni ambako mambo yanakuwa ni mazito. Pale ndio pizza inapikwa, lakini Rashidi Said, hebu twende kule Rashidi Said.
Saidi.
Mbona kama tuzuie? Utaki tuone mambo yanavyoelekea huku? Hapa ukitazama hapa naona vitunguu vinakatakatwa na ndizi na nini. Mambo ya kisasa haya. Haya, Rashidi, simama hapa Rashidi. Naona Rashidi mambo yanaendelea. Sogea mbele kidogo. Sogea mbele kidogo. Sogea mbele kidogo. Sogea mbele. Haya, utageukia huku ili uonekane huku. Tuambie Rashidi.
Naam.
Rashidi, hebu tuambie namna gani mnatumia nishati ya kijanja? Sasa tunatumia nishati ya kijanja hapa, sio?
Tunatumia nishati ya kijanja ya kisasa na utandawazi mpya.
Mambo ya utandawazi haya.
Mambo ya utandawazi mpya. Tunatumia gesi, tumeachana na nishati za kuni kwa sababu kuni kidogo zinatokea kuwa kufanya vizuri kwenye jiko letu, hatufanyi vizuri kutokana na moshi unatusumbua, macho yanauma, yanakuwa mekundu, tunashindwa kuwa na confidence ya kufanya kazi. Kwa hiyo tumekuwa tumejikita kwenye nafasi ya nishati ya gesi kwa sababu ya ule ubora wa gesi tukitumia, tunatumia kwa upendo hivi tunapika vizuri sana kutumia gesi, ndio inatusaidia.
Sawa, hebu mwambie msikilizaji na ambaye anasikiliza Bongo FM namna gani mnatumia kwenye gesi katika kupika na nini kinapikwa hivi tunavyozungumza.
Hapa tunapika changamoto kwa kutumia gesi. Hapa tunapika makange ya mbuzi naye anatumia gesi.
Chips manake.
Chips. Tunatumia chips kwa kupangia hivyo na gesi, kuchomea kuku,
Sasa hapo kwenye kuku sasa tutaenda. Maanake hapo ndio pa kuelewesha vizuri kuku, nyama na samaki namna gani mnaweza kutumia kwa gesi. Sawa, makange.
makange.
Kumekuwa na utofauti gani unapotumia wakati zamani wakati kutumia mkaa kwenye kupikia na sasa hivi unapotumia gesi? Kumekuwa na utofauti gani?
Ndugu watazamaji, hii nishati ya gesi ni nzuri sana tofauti na ile nishati ya mkaa tulivyokuwa tunatumia kipindi kile. Sasa hivi kuna unafuu, ni kitu kizuri sana ambacho kila mtu anatakiwa atumie kwenye nyumba yake au sehemu za biashara kama hizi au kwenye sehemu za kampuni, kwa sababu inakupa changamoto ya kufanya kazi zako kwa haraka na kumaliza. Na gesi uzuri wake kwamba mimi nataka niite ubora, unafanya kazi ya gesi unaitumia vizuri, kutokana kwanza hata kipindi cha mvua haisumbui, kutokana unatumia hivi makange na vitu vingine. Ndugu mtangazaji, kwa hiyo tulikuwa tunaomba mjikite kwenye kutumia gesi.
Sawa.
Gesi ndio inasaidia sana ndugu watazamaji mnavyoniangalia.
Ndio.
Na sisi hapa Java Point tunatumia gesi, inatusaidia kiubora kabisa.
Sasa changamoto ngapi? Twende hebu kwenye kubanika. Ukianza na ona hapa hawa ni kuku.
Hawa ni kuku.
Haya.
Hawa ni kuku hapa
Hebu tugeukie huko. Na tugeukie. Tugeukie huko. Sawa. Hebu tuelezee. Namna gani hapa? Jiko linaitwaje?
Hili jiko lina gesi pamoja, limekonektiwa pamoja na umeme.
Na maana kinachofanyika hapa inaowaka ni gesi, ila inaozungusha tumeseti, inaozungusha ni umeme, ila gesi ndio inatumia kwa kunani. Kwa hiyo jiko linatusaidia kwa mambo yote hapa Java, hatutumii mkaa.
Kwa mfano kama ukibanika hapa inatumia muda gani mpaka kuku kuiva?
Hapa ndani ya nusu saa kuku tayari anakuwa ashaiva, amekauka vizuri na mteja anaweza akala. Ina maana akishaiva hapa kuku tulipowaweka tunamtoa baadaye, tunamweka pale amekauka kabisa, na tunakuja mteja akitaka tuna portion ngapi anahitaji tunamtolea. Hadi mbuzi unaweza ukachomea hapa ikiwa kama kisha kuku kunuka moshi, kwa sababu kutumia kwenye mkaa unakuta kuna mkaa mwingine unachomwa, ukichomwa mkaa uungui vizuri, unabaki na kuni. Kwa hiyo kuku endapo utatumia kwenye jiko la mkaa kuchoma, kuna ile harufu inayokuja ya kutumia ile moshi. Moshi inasababisha wateja kuwaambia bwana, hamjafanya vibaya, mmefanya vibaya Java Point. Kwa hiyo tukitumia gesi inaturahisishia kufanya kazi yetu vizuri, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitatuletea vumbi au kunuka.